Msikize.
Yes.
One, first of all, can you stop crying then we can talk?
Nyamaza.
Okay. How are you?
I'm not okay.
Oh, why are you crying again?
Sasa watu wamenipost mara mingi Nairobi Gossip, alafu ukipita tu TikTok kila mahali ni video zangu. Hadi hapo wananipigia simu.
Okay, vitu zako wanasema nini?
Unaniambia ati mimi napenda kulia na mimi ni mgumu.
Haya, swali, unapenda kulia wewe?
Nyamaza, nyamaza sasa.
Hapana, mimi sipendi kulia.
Saizi unacheka?
Si ni tu nimekasirika.
Jana ulilia kwa show.
Si nilikuwa nimekasirika lakini mimi sipendi kulia.
Nyamaza. Nyamaza babu.
Miss L,
Nilimwambia basi nitampea hiyo 1 million ulinipea, niko na 800 saizi.
Sawa, sawa, sawa. Sawa.
Nabakisha 800, mi nitampea yote.
Sawa, sawa.
Niko na 800K, mwambie nitampea yote.
Obinna, sikiza Obinna aki baby.
Hata akitaka gari ya kuja. Apenda tuache hiyo video tafadhali, watu wananichekelea.
Sikia, msikize.
yo,
Msikize atatoa, sikiza.
yo Chala.
Yeah.
Yo,
Usikii mazee, nimetoka pale Obinna Show Live, big up Obinna mazee, na akina Prince Chala, aye big up mzee. Pamoja na huyu manzi yake anaitwa Miss L. Usikii amenishtua ni aje mpaka sana nashangaa hii ni couple ama hawa ni masibling. Kitu ya kwanza ni hata before tuende mbali, kulingana na story yao, dem sio vajo. Lakini huyu boy ni vajo. Ati boy anasema kitu imemfunga ni community yake mahali penye ametoka, like lazima kwanza ati angoje. Okay, tuanze hapa hivi story. Story kwa hapa ni ati wamekuwa wakidate for close to 3 years. Wewe ujue that imepita miaka 2. Cuddles hawafanyangi cuddles, peck basi hawakatanangi mate, kazi yao ni mapecs. Unajua tu zile za kukatana mate huku hivi. Haya, mechi basi, kama unasikia huyu sio vajo na huyu ni vajo, inamaanisha that hawajaingianga mechi pamoja. Ati kisa na maana ni kwa sababu community enye huyu bazenga huyu Chala ametoka ni ati haezi kubaliwa kupiga hizi shughuli hata kuoa huyu dem kama sister yake mkubwa mwenye nimesikia kwa 27 bado hajaenda kuolewa, mara ni muda ama namna gani. Na mimi nikakaa hivi nikashangaa, hizi namna gani? Lakini ndio one pia watu ni kama leo walikuwa wameenda pale Obinna Show Live kutupima, itakuwa aje huyu dem mwenye yeye si virgin ako 18. Okay, si ati age iko na anything to do with the virginity, but huyu dem from appearance anakaa mtu mwenye ako 18, lakini ukisikiza sauti yake, sauti yake ni soft, inaweza kuwa ya 18, lakini appearance vile mimi na judge, ai, ama mimi nakuwa mkali kwake, si ndio? Udem akai 18. Sasa huyu boy wake ndio mwenye ako 25. Lakini sasa wewe unasikia ati wote wawili ni watu wa mareverend. Lakini sasa mimi hata story yangu hayuko hapo. Penye story yangu iko ni ndio ujue bado hawajaiguzana. Ati wote wanaishi kija the same. Wapi? Pande za Roysambu. We Chala bana, kwani yuko Roysambu? Si mnadhani ni wa Nigeria? Okay. Achana kwa kapati tuendelee. Aya, lakini hata inaweza kuwa ni wa Nigeria ndio maana mmeenda kwa Oga. Oga, oh, hey, hapo nimekatafuta. Wachana nako basi. Lakini mi ase wamenishtua sana. Hebu nikuulize wewe mahali penye huko ukiangalia vizuri, inafai kutake how long kuguzishwa na like unaweza date mtu mwenye
yo, yo guys. Hey, hii ndio tunaitanga content, okay? We, nimeona watu pale wana comment wanasema mambo mingi, but let me tell you, hii ndio sasa tunaita content. Au walikaa chini wakaplan. Huh? This woman anaitwa Miss L na bwanake anaitwa Prince Chela. Na mimi hata saizi najiuliza kwani nakuanga dunia gani? Na vyenye mi hufikiria mimi ni blogger mkubwa najua watu, kumbe hata hakuna mtu najua. Hey, manze mi couple hata sijaiona, ndio naiona for the first time. Hata nimeshangaa kwenda kwa page zao za, hata sijaenda mahali kwingine, nimeenda tu TikTok. Na nakuambia hao watu wako na 1.1 million. I'm talking about million. 1.4, mwingine sijui ako 1.3 million followers. Watu wenye wanawafuata, they are celebrities, okay? Although nilisikia nikiambiwa ati mseme wale watu wa TikTok wenye wako na followers wengi ni ma celebrity. But what I know and what I have seen, they are content creators, okay? Na ndio unaona saizi hapa they are creating content, lakini kwa mtu mwenye pale hajui na waona tu akimtukana huu msichana, we na vyenye ni mkubwa, unalia, hawajui ni content. Let me tell you guys, watu wenye wako kwa content most of the time wanatafutanga kitu yenye itafanya Wa trade, okay? Saizi mi sikuwa najua hii couple. By the way, mi hata niliona wamefanyiwa interview pale kwa Oga Obinna and I was like, ah, hawa mi hata siwajui ni akina nani. Yani hata sikuwa na nini, it was, yani mi nilichukulia tu hivyo. Saizi venye nimeona sasa wana trade, ndio nimerudi kwenda kuangalia ile interview, nisikie walikuwa na lipi la kusema, na tena nika search ndio nione au ni akina nani. We manze, naenda nasema kumbe sijui watu, kumbe hii TikTok yani imebeba watu wengi wenye mi sijui. Mi najuanga tu hey, jamani, mtu mwenye mi najuanga ni Prince Mwiti, Peter Kioi, CD Babe na nani mwingine, Nyakwaro Janeko na nani mwingine, macelebrity wengine wa TikTok. I think hao ndio huwa nafuata sana, lakini by the way ukiangalia age pia ina matter. Hawa ni watu very very young, ni watu wenye wako, ukiangalia ni watu wenye wako university, lakini ukiangalia watu kama Nyakwaro Janeko wale ni wazee, wale ni wamama wazee. Ukiangalia kina Prince Mwiti ni watu wenye wamekomaa, miaka yao iko mbele, eh? So I think that's hao ndio nafuatanga sana wenye miaka yao imekomaa, that's why sijuangi couple kama hii. So guys, mimi nimeangalia hiyo video nikasikia akilia akimwambia Oga Obinna a pull down video yenye alieka wakiwa kwa interview. Of course Oga Obinna haezi pull the video down, okay? Cause yeye anatafuta pesa na ile video. Although pia kunaweza kuwa na maelewano, maybe kama angetaka hiyo video ikuwe pulled down, angemlipa pesa kama Oga Obinna angekubali. Lakini guys, haikuangi rahisi. Ukisha post kitu nakwambia kuitoa pale, especially kama umepost kitu na umeearn pesa, ati unaona ile video imeonwa, watu wameona, kuna pesa zimejicount pale, alafu unasikia mtu anakuja kukuambia pull down that content. Hey, haikuangi rahisi, haikuangi rahisi hata kidogo. So for Oga Obinna najua tu hapo haezi kubali. And for them saizi hapa, mbona walikuwa wana record, eh? Mbona walikuwa na record kwa nini? So hata wakimpigia Oga Obinna ni kitu walikaa chini wakaplan, wakasema sasa hivi ndio tutafanya, alafu tutampigia Oga Obinna, wewe ukuwa unalia cause umetrend sana ukilia. Let me tell you guys, ukifanya kitu uone umetrend, make sure sasa next time utafanya kubwa kubwa kidogo kuliko yenye umefanya. Na ndio sasa unamuona hapa analia na akaongezea akamwambia Oga Obinna kindly pull the video down. Okay? So kila mtu akisikia ati kuna mtu mwenye anamwambia Oga Obinna pull the video down, lazima akuwe like nani huyo? Nani huyo? Sasa hawa wametrend saa hizi, wamejulikana sana na hiyo content. Yeah, hata nimemsikia Oga Obinna anajaribu kuadvise hapo, anamwambia Priest, anaitwa Prince Chera, ama ni Chera ama ni nani? Anamwambia akuwe careful, a run for his life. Ni kama venye nilikuwa naambia demu wa Facebook. Demu wa Facebook, run for your life. Sasa hapa Oga Obinna ndiye anamwambia this Prince Chera, anamwambia run for your life. Huyo mtasubuana sana. Na kama sio hivyo lazima muende mfanyiwe inaitwa aje, counseling. Lazima muende mfanyiwe counseling. Yo guys, mambo ni mengi wakati ni mchache. So moja kwa moja mpaka kwa maoni za watu, acha tuone venye watu wanasema. Huyu dem ni ng'ombe wa rai. Mama mzima ana behave kama mtoi. Prince Chera, it's high time ujitoe. Prince Chera anaambiwa ajitoe. We hii nayo. Kama huyo dem amekubo goga like. Nakwambia kama huyo dem amekubo goga like, my friend, hiyo ya kubo iko na 5 inaenda 6 600 6 6 million, no. Oh my God, milioni zinatoka wapi? Hey, jamani. Mungu nakuomba unibariki nikuwe naongea na lugha ya mamilioni. 500K inaenda 600K, na akasema kama huyu dem amekubo goga like. Kama umesikia tu amekubo una goga like unapita. Chera una date newborn.
Anaambiwa ana date newborn. Mwingine anasema hii ni ujinga, Chela nyorosha huyu dem analia. Kwani ako na bipolar? We wewe. Sasa huyu hata ndio huyu ndio sasa amekaribia. Kwani ako na bipolar? Acha tuone reply kutoka kwa watu. Kuna mwenye anasema typora, I support this and Sharo signs. Kuna mtu mwenye anasema maybe inaweza kuwa ni bipolar. Hii relationship ama daycare, ni relationship ama ni daycare ya kumnyamazisha mtu. Mama mzima analia, amka uoshe vyombo, acha ufara. We, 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 kweli mambo ni mengi, wakati ni mchache. So guys, mimi nawaacha, nawapenda sana and I'll see you in the next video guys. Nasikia nikalale, acheni tu niende nikalale. Imagine hata nasikia nasinzia. So nawapenda sana, acha huyu mrembo aendelee kulia, akichoka atanyamaza. Acheni wa create content. So watu wenye hamjui, that is content creation, okay? And lazima watafute kitu ya kutrade jamani. So guys, bye bye, take care, much love.